Kumekuwa na kasumba kuhusu ufugaji wa kuku wa kienyeji. Wafugaji wengi wamekuwa wakizani kwamba kuku wa kienyeji anajiendesha yeye mwenyewe. Hajaliwi, kwamba ukimchukua unamwacha tu anajitafutia chakula, wanamwachia na mwisho wa siku wamekuwa hawapati matokeo mazuri. Changamoto kubwa anayokutana nayo ni magonjwa. Sasa leo tumemwalika mtaalamu wetu atatueleza magonjwa mbalimbali yanayowapata kuku wa kienyeji na namna ya kukabiliana nayo, iwe kwa njia za kisasa au kwa njia za kienyeji. Ulikuwa nami Diana Mvungi, ungana nami mwanzo mwisho. Karibu.
Magonjwa ya kuku yapo mengi sana, mengi mno kuliko hata baadhi ya mifugo. Ndo hii sababu moja hapo ambayo inafanya watu wengi wasipende kufuga kuku. Lakini wale ambao watafuga na kupambana na magonjwa haya ndio ambao wanafurahia soko na kutengeneza fedha nyingi kupitia mfugo wa kuku. Magonjwa yake kama ulikuwa haufahamu ni haya hapa. Hapa nimegawanyisha katika sehemu kadha wa kadha. Tunaanza na magonjwa ya kuku ambayo yanatokana na virusi. Magonjwa haya ni yanagharimu kuku wengi mno maisha yao. Vifo vingi vya kuku wafugaji vinatokana na magonjwa haya ya virusi. Hiyo ni kwa sababu tu virusi haviponi, vinaweza kuzuilika tu kwa chanjo, lakini sio tiba. Hivyo kuku anapopata magonjwa haya kama hajapata chanjo, basi kama wana kuku 100 huenda wote kabisa wakafa au kabahatika kupata 10% tu. Sasa magonjwa yenyewe namba 1 ni kideri au mdondo. Hiyo ni ugonjwa namba 1. Tutapata nafasi ya kuelezea magonjwa haya moja kwa jingine baadaye kwenye video zetu zinazokuja, lakini hapa nayaorodhesha tu. Kwa hiyo ya kwanza ni kideri au mdondo. La pili ni ugonjwa wa gumboro. Wa tatu ni ugonjwa wa mahepe. Wa nne ni ugonjwa wa ndui na watano ni mafua makali. Hayo ndo magonjwa makuu yanayosababishwa na virusi. Lakini magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria ni moja kuu ambalo ni ugonjwa wa kipindupindu. Kama ulikuwa haufahamu, jua kwamba kuku nao huwa wana kipindupindu. Lakini ugonjwa unaofuatia ni kundi la magonjwa yanayosababishwa na vimelea ambavyo vinaitwa protozoa. Tofauti na bakteria, tofauti na virusi. Protozoa. Protozoa wanasababisha typhoid ya kuku. Kama ulikuwa haufahamu, basi fahamu sasa kuwa kuku wana typhoid, na typhoid inasababishwa na vimelea hivyo aina ya protozoa. Lakini kundi jingine la nne la magonjwa ya kuku ni haya ambayo yanatokana na parasite. Parasite tunazungumzia viumbe vingine hai ambavyo vinanyonya lishe kutoka kwa kuku. Sasa kuna viumbe vya ndani ya mwili na vya nje. Vya nje ya mwili ni wadudu, kundi la wadudu wadogo wadogo ikiwemo utitiri, viroboto, papasi na wadudu aina hiyo. Wengi wanashambulia kuku. Wao hawasababishi vifo vya haraka, lakini wanasababisha muonekano mbaya wa kuku, kudhoofu, lakini hatimaye kusambaza magonjwa hayo kutoka kwa kuku mpaka kwa binadamu au kwa wanyama wengine. Hivyo tunaita magonjwa kwa sababu usipoyamaliza haraka yanaweza kusababisha kuku kupata magonjwa mengine na akafa kirahisi, kwa sababu wanakuwa tayari wameshadhoofishwa. Sasa wadudu hao tunawaita ni parasite wa nje, wanakuwa nje ya kuku, kwenye manyoya, kwenye ngozi, kwenye vilemba vyao, lakini ndani ya pua na eneo jingine. Lakini tuna parasite wengine ambao wao ni wa ndani, ambao wakubwa kabisa tunawaita minyoo. Kwa hiyo minyoo ya aina yote ni parasite ambao wanakaa kwa kuku na kushambulia sehemu mbalimbali, ikiwemo kuweka kambi ndani ya tumbo la kuku. Kundi jingine la linalofuatia ni la fungus. Kuku nao wanapata magonjwa ya fungus. Fungus japo ni mara chache, lakini inasababishwa na unyevunyevu, lakini pia kuwapa vyakula ambavyo vina fungus tayari vimeharibika. Kwa hiyo kuku kama viumbe wengine, hakikisha unawapa vyakula ambavyo sio Vilivyoharibika. Kundi la mwisho kabisa la magonjwa ni magonjwa ambayo yanatokana na kukosa lishe. Magonjwa haya hayasababishwi na vimelea vyovyote nilivyovitaja hapo juu, lakini yenyewe yanasababishwa na wewe mfugaji kutowapa kuku wako lishe kamili. Ugonjwa huu wa kwanza unaitwa kudumaa. Kuku anadumaa, anakuwa hakui vizuri, tofauti na kuku wengine. Lakini pia ugonjwa mwingine ni miguu yake kukosa nguvu. Unakuta kuku mdogo hasimami, na akisimama anatembea kwa hatua chache. Lakini ugonjwa mwingine ni kupukutika manyoya. Manyoya ya kuku yanaisha, hayakui. Lakini ugonjwa unaofuatia ni kutaga mayai yasiyo na kasha, kukwama kwa yai ndani ya tumbo, lakini pia kutaga mayai madogo madogo. Na la mwisho ni kuvimba macho kwa kuku. Ukijumlisha yote hayo ni magonjwa mengi mno ambayo kwa mtu asiye na roho ya ufugaji anaweza kugaili kufuga kuku wake, kwa sababu haya ndio magonjwa ambayo tunayategemea mno kuwakuta kuku wako. Na nasema hivyo kwa sababu haya magonjwa ambayo nimeyataja ni magonjwa common ambayo yanatokea kila siku ndani ya mabanda ya wafugaji.
Mpaka hapo mimi sina la ziada. Natumai kwa wewe mpenzi mtazamaji utakuwa umejifunza, na hata unapoamua kwenda kufuga kuku wako utakuwa umejua namna ya kukabiliana na magonjwa yote hayo. Bye.